Kwa kweli mimi hapa nampendaga Musa Camara. Ehe, kwa sababu kwanza yani anawasevu sana, yani kusema ukweli.
Kubwa.
Tucheze hiyo mechi. Tusiwape viburi Simba kwamba waseme tumewaogopa. Tusiwape kiburi Simba waseme kwamba tumewaogopa.
Mnaitaka mechi.
Ndio tunaitaka.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes, bana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV? Nipo na Aisha, shabiki wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Yeye ana furaha lakini pia ukimtazama amependeza. Bwana vipi?
Safi, kwema.
Kwema? Naona umependeza kweli kweli.
Asante.
Siku nyingi.
Nzuri.
Tunapiga stori za michezo. Kikosi cha Simba hatimaye kimefanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho. Wewe kama mwananchi, wewe kama shabiki wa kikosi cha Yanga Afrika, hapo mwanzoni ulikikosoa kwamba hautoamini ubora wa kikosi cha Simba mpaka pale ambapo itafunga Yanga. Je, hapa ambapo Simba wamefikia, Simba ni bora au huamini bado kwenye ubora wa Simba?
Ni bora maana kwa sasa imeweza hata kuiwakilisha nchi yetu kimataifa. Ni bora lakini mpaka itakapomfunga Yanga ndo nitaamini.
Bado huamini, mbali ya kwamba wamefika mpaka hatua ya nusu fainali, huamini ubora wao mpaka wamfunge Yanga.
Ndiyo, kama zile penalty ni bahati tu inawezekana ikawa hivyo, lakini siamini mpaka atakapomfunga Yanga.
Mtu akikuuliza kikosi cha Simba mpaka sasa hivi ni bora au si bora, utamjibu vipi?
Ni bora. Yes.
Kwa tunaondoka na jibu moja kwamba kikosi cha bora cha Simba mpaka sasa hivi ni bora.
Yes.
Vipi mpaka sasa hivi Simba wanafuzu katika hatua ya nusu fainali, wewe kama shabiki wa Simba, wewe kama shabiki wa Yanga Afrika, umekubali kila ambacho Simba amefanya au ndo miongoni mwa wale mashabiki ambao wanapinga maendeleo ya Simba kwamba hii michuano ni kama mchekea fulani?
Hapana, sijapinga. Sijapinga. Ni kweli kwamba ninavyoona kwa jinsi ninavyoelekea, naona itafanya vizuri, maana imeweza kutoka kwenye robo mpaka kufika kwenye nusu. Hapo mbele haiwezi ikashindwa.
Lakini mlikuwa mnapiga sana kelele mkawapa mpaka jina, mkawaita mwaka robo. Sasa hivi ile mizizi ya robo fainali wameikata mpaka sasa hivi wanatinga katika hatua ya nusu fainali.
Wewe mwenyewe mwanzo uliona Simba ilivyokuwa, hata wewe kwa mtazamo wako na jinsi ilivyokuwa inafanya, lazima ungesema kama watu walivyokuwa wanasema wengine kwamba Simba ni mbovu.
Simba mbovu ya kipindi kile.
Yes. Ehe, kwa sasa hivi ni bora, maana kocha wao ametengeneza timu imekuwa ni timu ambayo ni nini imara zaidi. Yes. Kwa sasa hivi ni timu imara, wachezaji wake wapo vizuri, hata kocha wao pia yupo vizuri.
Ukitazama kikosi cha Simba mpaka sasa hivi wanafika mpaka hatua ya nusu fainali, inatafutwa nafasi ya kutinga katika fainali. Unamwona Simba akitoboa mpaka nafasi ya fainali kwa hawa wapinzani wa Afrika Kusini.
Sidhani, ila nahisi inaweza ikawa, maana mpira wa miguu unauelewa jinsi inavyokuwa. Usiende na matokeo mfukoni kwamba bwana timu fulani itashinda au vipi. Inabidi tu yaani tusubiri tu jinsi itakavyokuwa, ndio hivyo.
Lakini kwako imekuwa tofauti. Mashabiki wengi wa Yanga Afrika huwa hawataki kuiombea mema Simba. Yaani Simba hawataki kuombea mema Yanga, lakini Yanga hawataki kuombea mema Simba. Wewe kwa nini unaombea mema Simba?
Naiombea kwa sababu sisi nani wananchi tumetoka kwenye yale mashindano ya klabu bingwa. Sasa yenyewe ndio imebaki kwa bara la Afrika, ni kwa timu za Tanzania imebaki yenyewe. Kwa hiyo inazidi kufanya inatupeperushia bendera ya Tanzania kimataifa.
Huenda wewe ndio shabiki pekee wa Yanga Afrika ambaye una uzalendo ndani yake.
Sijui, lakini wapo na wengine, lakini yani tuache yani tukiangalia mbele na tukirudi nyuma, Simba na Yanga ni timu ambazo ndo kubwa, ndo yani sema zimefanya nini, zipo sana hivi tofauti na timu zingine, alafu zina ule ubinafsi. Simba anataka yani yeye avutie upande wake na Yanga anataka avutie upande wake, lakini kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kama nchi, mfano kama sasa hivi si Simba wapo kwenye haya mashindano haya, tunatakiwa tuwasapoti kama nchi ili nanili na sisi tujulikane kwamba hata Tanzania ipo.
Yaani Tanzania tu wamoja, Yanga Afrika waungane kumsapoti Simba.
Ehe. Ehe, ndio. Mfano kama sasa hivi Simba si yupo kwenye nusu, Yanga hayupo. Kwa hiyo mnatakiwa mpe ushirikiano yule, mnampa nguvu na anakuwa na
Lakini ni kama hawa Simba sasa wakipewa ushirikiano Wanaota mapembe sasa wanaanza kuwakejeli nyinyi kusema ammo.
Hapana, ni utani tu na misemo. Yes. Kwa sababu wenyewe wamesha yani ile wamejitengenezea kuanzia zamani kwamba huyu na huyu ni mtani wangu, kwamba namudu. Ndio ipo hivyo mpaka sasa.
Tumtazame mchezaji moja moja, ni mchezaji gani pale katika kikosi cha Simba ambaye anakuvutia sana?
Kwa kweli mimi hapa nampendaga Musa Camara. Ehe, kwa sababu kwanza yani anawasevu sana, yani kusema ukweli yule pale ehe.
Au ulitazama zile penati mbili?
Achana na penati, mara nyingi sana ukiangalia hata yeye na Ally Salim tofauti kabisa. Yes.
Kwa usajili wa Musa Pinpin Camara Simba umelipa.
Ndio, yani anafanyia kazi, yani ana haki kabisa, yani ile hata kama kuna kitu kingine alikuwa labda anataka amefanya labda, kwa kweli uwezo wake umeonekana. Ni mtu ambaye anajitoa sana kwenye timu yake.
Vipi kwa Elia Mpanzu, mchezaji ambaye anaimbwa sana pale katika kikosi cha Simba? Huenda sasa hivi ndio mfalme pale katika kikosi cha Simba.
Kwa kweli sijui, lakini mimi sija, yani kusema ukweli huyu hajaniingia sana kama Musa.
Yaani huyo hajakuvutia.
Ehe.
Kwa nini? Kwa nini tu ni Musa Camara peke yake?
Sijui, lakini nampenda kwa sababu kwanza ni yupo makini kwanza kwenye kazi yake. Yes.
Umezungumza eneo la goalkeeper. Unamfahamu Aishi Salum Manula?
Ndiyo namfahamu.
Yuko wapi sasa hivi?
Yupo Simba. Simba.
Tumuoni hata kwenye zile mechi za kirafiki akidai.
Sijui sasa ni kwa nini. Mimi sijui ni kwa nini.
Tuzungumze kidogo kwenye kikosi chako cha Dar es Salaam Young Africa. Hampo kwenye michuano ile mikubwa ya kombe la shirikisho, lakini pia kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mpo ligi kuu. Nyinyi mpo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, mnasema baridi kidogo. Mnyama Simba mnatofautiana tu alama moja, endapo vipolo ambavyo vimesalia atashinda. Unaona nafasi ya Simba au nafasi ya Dar es Salaam Young Africa kutetea ubingwa ambayo yupo nao sasa hivi?
Ndiyo, kwa sababu bado ana nafasi kubwa.
Alama moja lakini.
Ndiyo, alama moja ndiyo, mimi mpaka nije nipoteze. Yeye ananiombea mimi nipoteze. Mimi najiombea nishinde mechi zilizobaki.
Unaombea?
Mimi najiombea nishinde, yeye ananiombea nishindwe.
Una asilimia ngapi wewe kama mwananchi kuuchukua ule ubingwa? Unaona huu ubingwa kabisa tunaupeleka Jangwani na tunautetea kwa nini kwa mara nyingine tena?
100%. 100%.
100%
Ndiyo, naiamini timu yangu. Ndiyo.
kabisa.
Yes, naiamini timu yangu. Mara ya kwanza Simba alinizidi pointi 1.
Sogea hivi kidogo tu.
Nikajitahidi na mimi sasa hivi namzidi pointi 1.
Kwa lile gap la alama moja halikupi pressure.
Haliwezi kunipa pressure kwa sababu mechi zilizobaki Mungu ni mwema, naweza nikazishinda zote.
Mechi zilizosalia
Naweza nikashinda zote.
na Simba hakupi pressure kama anaweza kadondosha alama.
Hapana.
Lakini kwenye mechi hizo kuna mechi moja ambayo imesalia. Kuna mtu alikimbia pale na kuna watu ambao wanasema hawachezi. Wewe kama mdau wa michezo ambayo unatamani kuona ubingwa ukipatikana, unatamani hii mechi ichezwe au isichezwe?
Natamani sana. Siku ile siku ambayo mechi haikuchezwa niliumia.
Uliumia kabisa kuona mechi imeahirishwa.
Sababu nilikuwa nimejipanga ni muda mrefu, ni ile hamu ile ilikuwepo sana, lakini baadaye wakagairi.
Vipi sasa unatamani mechi kuiona mechi ikichezwa, na ikichezwa unaona mtashinda kweli?
Ndiyo, natamani sana. Natamani sana.
Kipi ambacho kinakupa hiyo jeuri? Simba ya kimataifa na Dar es Salaam ya ligi kuu.
Naiamini timu yangu kusema ukweli. Ehe, naiamini. Ndio maana hata siku ile mimi sikukimbia, nilibaki, nilienda uwanjani nikamsubiri.
Lakini maelekezo ilikuwa ni kwamba inabidi mkae nyumbani, mchezo umeahirishwa.
Sasa nitabakije nyumbani wakati mimi nipo kwangu namsubiri mgeni wangu aje. Sasa mimi si mwenyeji. Wewe unaweza ukawa na mgeni wako ukamwacha akafika stendi, ukamwacha afu ukaondoka. Kitu ambacho
Lakini ukiwasikiliza viongozi baadhi, lakini pia wale mashabiki maarufu wa kikosi cha Yanga Afrika wameprinti jezi, lakini pia wana ile kauli mbiu kwamba hawachezi hawachezi kwa sababu wenyewe mechi walishaicheza.
mechi gani iliyochezwa? Mimi sijaona mechi iliyochezwa.
Kukipeleka kikosi mpaka uwanja wa Benjamin Mkapa ni kwamba wenyewe washafuta mchezo huo haupo tena kucheza na Simba.
Hapo hivyo sasa tutaonekana waoga, inabidi tucheze.
Yaani mkikimbia mechi na msipocheza mtaonekana.
Waoga, inabidi tucheze.
Shauri nini viongozi na wale mashabiki wakubwa?
Tucheze hiyo mechi, tusiwape viburi Simba kwamba waseme tumewaogopa. Tusiwape kiburi Simba waseme kwamba tumewaogopa.
Mnaitaka mechi.
Ndio tunaitaka.
Vipi endapo mkiitaka mechi afu matokeo yakiwa sivyo ndivyo sivyo?
Hapana, sidhani kama itakuwa hivi.
Kwa kumalizia, mchezaji gani pale katika kikosi chako cha Yanga Afrika anakuvutia zaidi au unavutiwa naye zaidi?
Wengi sana.
Mmoja wapo
Mmoja wapo Dickson Job.
Dickson Job. Kwa nini Job?
Yaani nampendaga kwanza hata akiwa pale yeye ni anajiita big brain defender.
Big brain.
Ni kweli, yaani ni kweli anatumia akili nyingi, pia hatumii nguvu kwenye kazi yake. Yaani analinda ile eneo yani vizuri sana.
Mwanzoni ulitamba sana na tulikuoje mwanzoni nilitamba na goalkeeper wako Diarra. Sasa hivi ni kama clean sheet zinamkataa hivi.
Muda mwingine ni makosa tu yanatokeaga, lakini sio kwamba hata ni nini, makosa tu yanatokeaga na kwenye mpira kama unavyoelewa. One mistake one goal. Yes, inakuwa hivyo.
Dube alianza na msimu mbaya sana kwenye kikosi chako. Watu wakamkatia tamaa, lakini pia wapo ambao walimpa nafasi mpaka sasa hivi amegeuka kuwa kinara wa mabao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaona nafasi ya Dube akienda kuwa MVP wa msimu au mfungaji bora?
Ndio, kwa sababu mwanzo alianza vibaya kama unavyosema. Sasa hivi anafanya vizuri na tunavyoelekea atakuwa zaidi ya hapa alipo.
Prince Dube.
Yes.
Lakini wanasema mpaka akaombewe.
Sio kweli. Hamna, mbona hata wenyewe juzi wamefanya maombi, sisi hatujaongea.
Wamefanya kupakwa mafuta.
Maombi. Ehe.
Kwa ushindi ule wa mafuta.
Mi siamini kama ni ushindi wa mafuta, lakini kama ni bahati ni bahati tu.
Kama ni bahati,
Ni bahati tu.
uamini
Mafuta. Kwenye mafuta wala kwenye maombi hayo waliosema wao.
kabisa kwenye mafuta.
Imani yake tu mtu binafsi inamponya.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako, lakini pia wadau wa soka kwa ujumla.
Mtu usiwe na ubinafsi kwamba mimi ni Simba basi niwe Simba tu, nipendelee timu yangu au kama mimi Yanga hivi. Mtu akinizungumzia kuhusu Simba labda hata nimchukie au nifanye nini, hapana. Tunatakiwa tuwe tuna umoja. Usimba na Uyanga tuuache. Kama sasa hivi tuisapoti Simba inatuwakilisha kimataifa, tuisapoti.
Lakini wewe kama una mtazamo tofauti.
Sasa yani mpira kwanza ni burudani. Mpira ni burudani. Unatakiwa ni ukienda kuangalia mpira wa Simba, yani ukienda kuangalia mpira wa Simba utasikia raha. Ukienda kuangalia wa Yanga utasikia raha. Mataifa nchi nini kimataifa huku ukienda kama nini mechi zingine hizi Man City sijui nini, watu waenda kuangalia mampira hayo, wanafuata burudani, sio kwamba hata ni nini.
Kwa hiyo ikitokea wewe unaomba dua, lakini pia kama unasali unamwombea na Simba apite kwenye nafasi.
Ndiyo namuombea kwa sababu akileta ushindi amewakilisha nchi yetu.
Tanzania.
Yeye hajawakilisha Simba peke yake au sijui nini. Ehe. Nimemaliza.
Shukrani sana.
Asante sana.
Wewe hilo umelikwepa.